Itakapoanza kufanya kazi mitambo hii yote, tunatarajia kuwa na kundi kubwa la watu zaidi ya 200 hapa. Kwa hiyo tuna hakika kwamba eneo hili litaajiri vijana wengi na vijana wengi wataanza kutoka kwenye eneo hili, kwenye kata hii. Kwa hiyo hiyo ni faida kubwa kwetu sisi. Na mimi nataka niwaambie, Mheshimiwa Rais alikuwa na muono wa mbali sana alipokuwa anasema nataka pia serikali hii awamu hii uchumi wetu utokane na viwanda. Alijua kwamba huku chini kuna vilio vya ajira, na vilio vya ajira sio tu kwa wasomi wanaomaliza vyuo vikuu, hata vijana ambao wamemaliza darasa la saba, ambao hawajasoma kabisa mpaka darasa la saba, nao wanataka ajira. Lakini watu wanafikiri ajira ni ile ya kuajiriwa ofisini na kushika kalamu. Hapana, ajira ni mfumo unaokuwezesha wewe kupata uwezo wa kuendesha maisha yako. Kwa hiyo ukiwa na jambo lolote ambalo linaweza kuendesha maisha yako kila siku, hiyo ni ajira tosha. Unafanya biashara, kuuza vocha ni ajira. Unaweza kuunganisha vyuma vikaleta matokeo yanayotamaniwa na watu kwenye matumizi, ni ajira. Ukiweza kufanya kazi ya kawaida ni ajira, na wale wanaobahatika kwenda maofisini ndio ajira hizo. Sasa Rais aliona tukiweka viwanda na tukitoa wito wa Watanzania na mataifa ya nje kuja nchini kujenga viwanda, tuna uhakika kwamba sasa kilio cha ajira kitapungua kwa kiasi kikubwa. Kiwanda kwa tabia yake kinachukua zaidi ya watu 100, 50, 100, au inategemea na ukubwa wa kiwanda. Kwa hiyo kundi kubwa la wanaotaka ajira wanaweza kupata nafasi. Tena viwanda, uzuri mwingine ni kwamba vinachukua watu wa kada zote. Asiyesoma madarasa hayo yote hayo anapata nafasi, aliyesoma elimu ya kati anapata nafasi, hata wale wa elimu ya juu ndio hao wataalamu wa mitambo nao pia wanaweza kupata ajira. Kwa hiyo Mheshimiwa Lameck Lakairo, ulichofanya umeunga mkono serikali katika jitihada zake za kupunguza tatizo la ajira nchini. Na sasa tumeona wengi wamevaa t-shirt za Lakairo Industries, ni miongoni mwa wale wachache waliopata fursa kuanza kuajiriwa. Kwa hiyo tunaamini milango hii itafunguka sana. Sasa wananchi nyie mlioko jirani, muhimu zaidi ni kumuunga mkono Bwana Lakairo ili kazi hii ya uwekezaji aifanye bila kuwa na matatizo makubwa hapa, aendelee kupanua mitambo hii iweze kuchukua watumishi wengi ili vijana wetu nao waweze kuingia. Nataka nitumie kauli hii ni kwa kuirudia na kuisisitiza kwamba wale mliopata fursa kuingia hapa kwenye ajira, endeleeni kulinda mali zinazoingia hapa zinazotaka kujenga mitambo hii. Kutamani vipuri, kutamani bidhaa ni kumtia hasara mwekezaji, halafu hataweza kuendelea kuwekeza ili kupanua wigo wengine kuingia. Kwa tunaamini nyie mliopata nafasi ya kuanza kuajiriwa ndio mabalozi wa vijana wote ambao wanatamani kuingia huku ndani. Kwa hiyo mkiendelea na tabia hiyo, Bwana Lakairo na mkurugenzi mtendaji watapanua fursa nyingi za kuwekeza.